Jina langu naitwa Ahmed Salum. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameagiza kuanza mara moja kutumika kwa mfumo wa tiketi za kielektroniki kote nchini kwa mechi za michezo mbalimbali ili kudhibiti mapato yanayopatikana viwanjani. Mwandishi wetu anatuarifu zaidi.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anawasili kwenye uwanja wa ndani wa Taifa na kisha anakagua mpango wa ujenzi wa uwanja huo.
Ndio basically tuko hapa sasa.
Mbele ya viongozi wa vyama vya michezo nchini, Waziri Mkuu Majaliwa anaagiza kuanza mchakato mara moja wa kurekebisha sera ya michezo nchini.
Kimsingi tunazo changamoto ambazo zinapelekea hata vyama vyenyewe kutofanya vizuri, na moja ni sera yetu ya michezo ambayo imepitwa na wakati kwa sasa. Sheria zake za michezo ambazo zimepitwa na wakati, na bahati mbaya sana sisi ndio tulienda vice versa. Kimsingi lazima uanze na sera alafu uje uunde sheria kutokana na sera. Sisi tulianza na sheria tukaja na sera, haiwezekani, haiwezekani. Lakini tulikuwemo, lakini nadhani sasa ni wakati wa kubadilisha, tusiangalie matatizo tuliyoyakabili. Sheria tulizonazo ni za mwaka 67, zilifanywa mabadiliko kidogo mwaka 71, lakini sera yake imekuja kuanza mwaka 95. Haiwezekani. Sasa agizo la kwanza, Mheshimiwa Waziri, hapa ni kwamba leo hii lazima tuandae sera na huo mchakato uanze mara moja.
Na kuhusu mapato ya viingilio uwanjani, Waziri Mkuu anasema wakati umefika wa kuanza kutumia tiketi za kielektroniki haraka iwezekanavyo ili kudhibiti upotevu wa mapato viwanjani.
Mheshimiwa Waziri, kumekuwa na mjadala wa kutumia mapato kielektroniki. Tumesisitiza kutoka halmashauri tunaenda sasa kwenye Sports Association. Michezo yote inayoingia kwa stadium ibadilike, andaa utaratibu mzuri, watu wataingia kwa njia, watalipa kwa electronic system. Nasema hili kwa sababu kwenye district level tumeimprove kwa hali ya juu. Mahali ambapo tulikuwa tunapata shilingi milioni 2 leo tunapata milioni 7. Na mimi naamini football, netball, basketball kwenye stadium yenu, kama kwa utamaduni wenu mnakusanya milioni 3 3, mtakwenda mpaka 6 kutumia electronic system. Mitambo ipo, wataalamu wa elektroniki wapo. Anza tiketi ya cheni vitabu, mwambie anunue kwa simu yake huko huko 2 days before. Tena mweke utaratibu, ananunua mapema ananunua bei kidogo, anayekuja kununua siku ya mwisho bei kubwa. Watanunua tiketi wiki moja kabla, na mtajua mapato yenu. Mtakuwa transparent, timu itajua tumekusanya shilingi ngapi, baraza litajua, na nyie pia association mtajua.
Pia amewataka mashabiki wa Simba na Yanga watakaokwenda kushuhudia mechi ya watani wa jadi siku ya Jumamosi kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kujiepusha na uharibifu wa viti uwanjani hapo. Malio Cheto, TBC, Dar es Salaam.